Naam, uhali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Kilomita 0 Dar es Salaam, katika jengo la stesheni ya SGR Tanzanite, wengi wanapenda kuliita hivyo, ndiko hapa tulipo. Leo hii ni historia mpya inaandikwa, safari ya kwanza kabisa ya majaribio ya treni za kisasa zinazotumia umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Abiria ndio hawa ambao wanashuhudia viongozi wa dini wakiongoza ugeni huu, sehemu kubwa ya wale ambao watasafiri kupitia treni hii ya kwanza kabisa ya majaribio. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yuko hapa kuhakikisha ya kwamba anatoa ruhusa ya treni hii ya kwanza, historia ikiandikwa. Mtazamaji wa TRC Reli TV, kama nilivyokuarifu awali, safari hii ni ya kwanza kabisa ya majaribio kati ya Dar es Salaam na Dodoma, ambapo hii inafuatia maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kufikia mwezi Julai mwaka huu safari za treni kati ya Dar es Salaam na Dodoma kuanza. Akizungumza mbele ya viongozi wa dini na watu mbalimbali waliofika katika jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameeleza kuwa safari hii ya kwanza ya majaribio ni sehemu ya shughuli za maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni moja kati ya shughuli iliyoko kwenye ratiba ya sherehe za Muungano, kuzindua njia ya reli kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, ikionyesha kuwa reli hii sasa imekamilika, hatua zilizobaki ni chache ili tuanze safari rasmi. Na tunapoanzilisha safari za Dar es Salaam mpaka Dodoma, kundi maarufu na ni maalum kwa kuzindua ruti hii ambayo tunatamani tuione ikiendelea kwa miaka mingi. Serikali yenu ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan aliona ni busara ruti hii, njia hii, safari hii izinduliwe na viongozi wa dini.
Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameeleza sababu za serikali kuchagua kundi la viongozi wa dini kuwa abiria wa kwanza kusafiri na treni ya majaribio kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Kwanza, nchi yetu inathamini dini, na ndio kwa sababu tunaendelea kushirikiana na viongozi wa dini zote na kutoa uhuru kwa Watanzania kushiriki kwenye dini kulingana na imani zao. Na sisi tunaamini hatua tulioifikia ya kuendeleza tunu za taifa hili, amani, mshikamano, ushirikiano, utulivu wa nchi hii unatokana pia na Watanzania kuwa na imani za kidini ambazo nyie mliobobea kwenye maeneo haya, nyie ambaye Mwenyezi Mungu amewapa karama ya kusimamia eneo hili, kuasa Watanzania, kuwapa mafundisho Watanzania, lakini kuliombea taifa hili wakati wote. Njia hii leo Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, aliona ni vyema viongozi wa dini waanze kwa kuiombea, lakini wasafiri wenyewe.
Akitoa salamu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma ameeleza kuwa pamoja na kazi kubwa iliyofanyika, wafanyakazi wa shirika la Reli Tanzania TRC wana wajibu wa kuhakikisha huduma bora na kuitunza miundombinu. Pamoja naye ni Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile.
Sasa nataka nitoe nasaha kwa wafanyakazi wako wa shirika la reli. Hapa wazee hawa leo watatoa dua, na dua watakayotoa hapa ni ya kuibariki hii reli yetu. Sasa atakayetokezea mmoja akaanza kudokoa dokoa, basi dua za wazee hawa zitakuwa pamoja nao. Kwa hiyo huo wasia wangu naomba uwapelekee wafanyakazi kwamba hii reli haitaki kudokolewa hata senti moja. Kwa hiyo huo wasia wangu.
Napenda kuhakikishia Watanzania kuwa wizara pamoja na shirika letu tumejipanga kuhakikisha kwamba ifikapo mwezi Julai 2024 huduma za usafiri Wa treni za abiria za SGR zinaanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika uchukuzi ndiyo mishipa ya damu katika taifa lolote, na serikali hii imefanya makubwa katika sekta hii, kwa maana ya kwanza kujenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, na kutoka Kigoma tunaelekea mpaka Msongati, na kutoka Tabora tunakwenda mpaka Mwanza. Lakini pia tupo kwenye mazungumzo ya kutoka Dar es Salaam mpaka Pilimposhi Zambia, kilomita 1860, ambao ni kuboresha upya Tazara.
Awali akitoa salamu za mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila ameeleza kuwa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ni matunda ya amani na mshikamano uliopo nchini.
Lakini sisi hapa kwetu Tanzania, pamoja na kwamba tuna kila kitu ambacho tumepewa pia na Mungu, lakini leo tumepewa heshima kubwa sana ya kuwa na viongozi wa dini hawa. Viongozi hawa hawajaja hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama sehemu ya kujifurahisha tu, hapana. Wamekuja kama mabalozi wa manufaa ya amani katika taifa letu. Na amani ndio msingi na mtaji mkubwa wa kufanya masuala yote tunayoyaona leo. Reli hii imejengwa kwa muda mrefu kidogo. Kama nchi yetu ingelikuwa ina mitikisiko, maana yake reli hii wala isingeweza kukamilika.
Mtazamaji, utakumbuka kuwa wakati ikiingia madarakani, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliahidi kuendeleza miradi yote ya kimkakati ukiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ambao hivi sasa katika kipande cha kwanza na cha pili mradi umefikia kipindi cha majaribio ya safari. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania anaeleza maendeleo ya uendeshaji wa treni za majaribio.
Kipande cha pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko asilimia 96.61, lakini kwa maana ya track ile njia yote tulishamaliza. Kuna vitu vichache ambavyo vinaendelea kwa overpass na underpass kwa ajili ya aidha kwa mifugo kupitisha au maeneo ambayo kuna wananchi wameomba kuongezewa vivuko tunaweka, lakini kwa maana ya ujenzi ule mkubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshamaliza kipande cha pili, na ndio maana tunaweza kutoka na treni ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, TRC inaendelea kufanya majaribio ya treni za kisasa katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR kipande cha Dar es Salaam Dodoma, ikiwa ni maandalizi ya uendeshaji wa huduma za SGR ifikapo mwezi Julai. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ilikuwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba ifikapo mwishoni mwa Julai tuwe tumeshaanza uendeshaji katika kipande hiki.
Mtazamaji, hatua hii ya kuanza safari za treni za majaribio kati ya Dar es Salaam na Dodoma umbali wa kilomita 444 ni ishara njema kuelekea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kuwa huduma za uendeshaji wa reli ya kisasa kati ya Dar es Salaam na Dodoma kwa treni za abiria unaanza kufikia mwezi Julai mwaka huu. Hapa ni stesheni ya SGR ya abiria Dodoma, ambapo safari ya takriban kilomita 444 kutoka Dar es Salaam, safari ya kwanza kabisa majaribio ya treni za kisasa zinazotumia umeme ikitamatika hapa. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante na kwaheri kwa sasa, endelea kuitazama TRC Reli TV.
Reli yetu kwa maendeleo.